Mwagona Zimbombo, nina furaha sana, nina furaha sana kwa sababu mnaiunga mkono serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Katika hilo naomba niwapongeze sana, na ndio ule usemi naosema siku zote, maendeleo hayana chama. Mimi ni wa wote. Mimi na nia njema na kata ya Nsalala. Mimi na nia njema na Mbeya DC. Nina nia njema na mkoa wa Mbeya. Nina nia njema na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka watu wa kata ya Nsalala. Mama Samia Suluhu Hassan ninamshukuru sana Mheshimiwa huyu Rais, ametupendelea sana kata yetu ya Nsalala. Ametuondolea tatizo la msongamano wa watoto katika elimu ya msingi kata ya Nsalala. Hebu tupongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa kupitia mbunge wetu Oran Manase Njeza, naye nampongeza sana, ndio daraja la kufikisha kwa Mheshimiwa Rais. Nilianza mimi kuomba hizi fedha kwa kupitia mbunge, zikaenda ombi lile likaenda kwa Mheshimiwa Rais akalipokea. Katika hiki kitongoji cha Nsalala mtaona kuna kitongoji cha Tunduma Road na kitongoji cha Nsalala ambao umeungana kwa pamoja katika kujenga jengo la shule mpya. Hiyo shule mpya, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hii shule hii tunaijenga hii moja, ametuletea shilingi milioni 538,500,000. Hebu tumpongeze Mheshimiwa Rais. Hiyo fedha haijawahi kutokea. Na hii shule ni mpya. Hii shule ikiisha tutakuwa na mafanikio makubwa sana katika elimu ya msingi. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi, ametuongezea shule ya pili ambayo itajengwa kitongoji cha Mageuzi kwa kushirikiana na vitongoji vinne. Ile shule tumeletewa milioni 538,500,000. Hebu tumpongeze Mheshimiwa Rais. Hivyo vitongoji ambavyo vitashirikiana kwa pamoja kujenga shule iliyopo kitongoji cha Mageuzi ni Ndola, Mshikamano, Mageuzi na Mapinduzi. Wananchi wa kule wataungana kwa pamoja kufanya maendeleo kama mlivyoungana nyie. Sasa mama yetu atupe nini? Ameshatupa suluhu. Watu wa kata ya Nsalala tumepewa zaidi ya bilioni 1. Hebu tumpongeze Mheshimiwa Rais. Naomba nitoe wito kwa wananchi wangu wa kata ya Nsalala, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuombee jambo hili tulimalize haraka iwezekanavyo. Umoja na mshikamano, umoja ni nguvu. Kwa hiyo niwaombe sana, katika maendeleo kuna watu walijitokeza siku zote kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Walivyokuwa najaribu kutikisa kiberiti ndio walikuwa wananipa nguvu ya kufanya maendeleo. Na leo maendeleo mmeyaona. Ndio maana nawapongeza sana. Tuachane na siasa za maji taka, tuwe na siasa safi ili kusudi maendeleo yetu yadumu siku zote. Nimeona niliseme hilo kwamba kazi inaendelea. Niwashukuru sana wananchi wa kitongoji cha Tunduma Road na mwenyekiti wao Mselebende. Niwashukuru sana mwenyekiti wa kitongoji cha Nsalala Musa Sinyenga na wajumbe wote. Niwashukuru sana viongozi wa chama tawala na viongozi wa vyama vya upinzani. Nimeona tunao hapa, hongereni sana.
Sintakuwa na mengi zaidi ya kuwaomba. Huu mradi ni mkubwa, niliomba toka mwanzo na nashukuru leo mmeunga mkono hili swala. Nilisema ninaomba sana kwa wananchi wa kata ya Nsalala, ninaomba nguvu kazi. Mama ametuletea pochi, sisi kazi yetu ni nguvu kazi tu, kusaidia maji, kuchimba msingi. Kama leo mmechimba msingi mzuri sana, niwapongeze sana. Kwa hiyo niseme wazi kwamba sasa kazi imeanza, tutafanya kazi usiku na mchana, hakuna kulala. Jana walikuja wataalam wamepima. Nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya Mbeya DC Steven Katemba, alituma timu yake, wamekesha jana hapo, walikuwa wanafanya nini? Wanapima. Na leo sina budi kuwapongeza wananchi wa vitongoji hivi viwili, Tunduma Road na wapi na Nsalala, mmefanya kazi nzuri, mmekuja kwa wingi, na hata tutakapokuwa tunaendelea, huu mradi ni mkubwa, tusichoke, tuje mara kwa mara tuwaunge mkono. Na nataka niwaahidi, kabla ya tarehe 20 tunahitaji majengo haya yameisha. Kufikia tarehe 25 majengo haya ambayo leo mmeuona msingi, nataka yawe yameisha tarehe 25 mwezi wa 6, ili kusudi watoto wetu sasa wakae kwenye darasa jipya. Tuna muda gani? Wa mwezi mmoja. Na 25 mwezi wa 6 mambo yatakuwa safi, maendeleo safi. Safi. Hiyo nimeongelea kwa shule mpya ya wapi iliyopo hapa Nsalala na shule mpya iliyopo kitongoji cha wapi cha Mageuzi. Zote kwa pamoja tunapiga kwa mpigo. Maendeleo safi. Safi. Niwahakikishie serikali ya awamu ya 6 ya Mama SamiaSuluhuHassan inafanya kazi kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ndio hivi. Majengo yakiisha, hata wale ambao wazazi wanataka kufanya send off ama harusi, hamna haja ya kwenda mbali, mnapiga picha hapa kwa sababu yatakuwa ni majengo ya kisasa.
Naitwa Edina Hotelile Ndabila.
Asante. Wewe kama mwananchi umejisikiaje kujitokeza katika maendeleo haya?
Kwanza nilifurahi waliposema kuna maendeleo kwa ajili ya shule yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Ndio maana nimejitokeza kuja kufanya maendeleo kwa ajili ya kata yetu ya Nsalala.
Kata Nsalala.
Ndio.
Lakini wewe unaoneje sasa maendeleo yanavyokwenda hasa katika upande wa shule, yani kielimu? Wewe unaoneje kuhusiana na maendeleo ya ujenzi wa shule mpya zikizidi kuongezeka katika kata hii? Unaoneje kuhusu mapambano ya viongozi pia waliopo juu?
Kwanza ninawashukuru viongozi kwa sababu wametupa hizi taarifa. Nimefurahi kwa sababu kwanza kata yetu itakuwa inakuwa kwa sababu shule zinaongezeka kwa ajili ya watoto wetu wenyewe.
Inakuwa. Naam.
Ndio maana nimejitokeza na mimi nimefurahi kwa taarifa za viongozi wetu.
Lakini sasa una maoni gani kuhusiana sasa na diwani husika huyu Mheshimiwa Mnyota pamoja na mbunge wa jimbo la Mbeya vijijini huyu Oran Manase Njeza ambaye sasa yeye hukaa huko bungeni kwa ajili ya kupambania mambo mbalimbali hasa tukizungumzia maendeleo katika jimbo hili?
Namuombea azidi kukua kikazi, kama atapandishwa cheo apandishwe kwa sababu kazi yake ni njema.
Ni njema.
Ndio.
Una la ziada la kuweza kuzungumzia?
Sina la ziada. Yaani la ziada ni kwamba tu wananchi na sisi tujitokeze kwa wingi ili tujenge nchi yetu kwa pamoja.
Majina natambulika Perezi Mzukanji Mwanda.
Asante. Tunaona umekuja kwenye maendeleo. Vipi umekuja kwa kulazimishwa ama kwa kujitolea tu?
Hapana, nimekuja kwa ajili ya kujitolea.
Kujitolea.
Ndio.
Lakini unajisikiaje kufika katika maendeleo ya ujenzi wa shule hii mpya?
Najisikia furaha sana.
Nini maoni yako kuhusiana labda na ujio wa shule hii mpya? Nini maoni yako?
Mimi nafikiri kwanza, kitu cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha mpaka kutufikisha hapa tulipofika, na sisi tumeamua kwa jinsi alivyojitahidi Rais, na sisi tukaamua tutoe nguvu zetu ili tuje tuchimbe msingi hapa.
Mje mchimbe msingi.
Ndio.
Asante. Lakini kuna viongozi mbalimbali ambao na wenyewe wanahangaikia kuhakikisha fedha zinafika mahali husika. Sasa tukianza na diwani sasa wa kata hii ya Nsalala Mheshimiwa Mnyota pamoja na mbunge wa jimbo la Mbeya vijijini Mheshimiwa Oran Manase Njeza, wewe una maoni gani kuhusiana labda na viongozi hawa hasa katika kuhakikisha tunasonga mbele kielimu?
Yaani mimi nafikiri kwanza, jambo la kwanza Nawashukuru sana hao viongozi wawili kati ya diwani na mbunge, ndio wanaosababisha mpaka sisi hii misaada tunapata kwa kupitia wao.